Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, idha dhaqat alayka ad-dunya wanqata'at anka al-asbab tawadda wudu'an jadida wasalli rak'atayn wad'u Allah وأتحدى أن يأتيك الفرج قبل أن تسلم من صلاتك. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema, idha dhaqat alayka ad-dunya wanqata'at anka al-asbab tawadda wudu'an jadida wasalli rak'atayn wad'u Allah wa atahadda an ya'tika al-faraj qabla an tusallima min salatik. وأتحدى أن يأتيك الفرج قبل أن تسلم من صلاتك. Maneno haya anasema Sheikh Sharawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema idha dhaqat alayka dunia, ikiwa dunia imeshakuwa dhiki kwake, ikiwa dunia imeshakuwa dhiki juu yake, anaona dunia ni dhiki, bima rahabat, juu ya ukubwa wote dunia uliokuwa nao, akaona kwamba hakuna pahali pa kurudi ila kwa Mola wake. Afanye nini? Arudi kwa Mola wake. Kwa njia gani ya kurudi kwa Mola wake? Na hapa inapokuwa tena inqata'at anka al-asbab, asbab yani njia zote za kupata faraji zimekatika, zimeondoka, hakuna njia yoyote ya faraji. Wanqata'at anka al-asbab, zile njia za kupata faraji zimeshafungika zote. Sasa iko njia moja, itafute njia ya kwenda kwa Mola wako. Si yeye alikuumba, si yeye Rahman Rahim, si yeye alisema ud'uni astajib lakum, si yeye alisema wa idha asalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Iko yeye kasema maneno hayo, kwa hivyo turudi kwake. Wa idha inqata'at anka al-asbab tawadda wudu'an jadida, jisafishe, usahau kila kitu kilichopita nyuma, rudi kwa Mola wako upya, nenda katawadhe. Tawadha wudhuan jadida, tawadha wudhu mpya, halafu baadaye ingia katika sala, wasali rak'atayn, halafu ukishamaliza rakaa mbili wadu Allah, hapo tena tia dua zako, omba, wadu Allah. Kama alivyosema katika Qur'ani, ukienda katika sura Tauba, hata idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahabat, hata wakaona dhiki ile ardhi kama kwamba nini, iko ardhi ndogo kabisa, haina nafasi juu ya ukubwa wote ardhi. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao zikadhikika, ikawa hawana raha kabisa. Wadhannu an la maljaa min Allahi illa ilayhi, wakawa na yakini kwamba hakuna pa kukimbilia kutoka na Allah, kutoka kwa Allah ila kwenda kwake tu Allah. Wadhannu an la maljaa min Allahi illa ilayhi, kwa hivyo wakaona hakuna ila kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya hii inatuashiria kutuambia kwamba anaposema Sheikh Sharawi wasali rak'ataini, ndio unajua maljaa ila Allah. Sasa unarejea kwa Mwenyezi Mungu akutoe katika dhiki uliokuwa nayo. Wasali rak'ataini, sali rakaa mbili, wad'u Allah, na muombe Mwenyezi Mungu. Anasema Sheikh Sharawi wa atahadda, na mchallenge yoyote, na mchallenge yoyote, na hakika an yatika alfaraj, itakujia faraji, dhiki itakuondokea, kabla an tusallima min salati, kabla hujatoa salamu katika sala yako. Hii ukiwa na yakini kwamba narudi kwa Mola wangu, hii ukiwa na ikhlas ndani ya moyo wako, hii ukiwa unajiepusha na maasi, maasi yenye kuzuia kabuli dawa, kwa sababu maasi mengine yanazuia Mwenyezi Mungu radhi zake zinapungua kwa mja wake, Mpaka inafika hadi anamwomba Mwenyezi Mungu hampi anachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu zile shuruti za kusababisha wewe upate kile unachokiomba kwake, katika kauli falyastajibu li waliyuminu bi, alistijaba lillah. Ustijaba ya nini? Nimekuamrisha hili fanya, nimekukataza hili jiepushe nalo. Waliman alkhalis, iman alkhalis kwamba na hakika ninayemwomba ndio mwenye kunipa pekee, na hakika nikimwomba atanipa kwa rehema zake na fadhila zake. Hapo ndio inakuja nini? Kwamba zile shuruti ukizitekeleza wewe unastahiki. Na kama alivyoambiwa Saad bin Abi Waqqas, mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kujua vipi hata dua zake zitakubaliwa, akaambia atib mat'amak takun mustajab ad-da'wa, atib mat'amak takun mustajab ad-da'wa, kula chakula chako tayib, kula chakula cha halali, jiepushe na chakula cha haramu, jiepushe na mali ya haramu, kula chakula cha halali, chuma mali kwa njia ya halali, utakuwa mwenye kukubaliwa dua. Kwa hivyo hizi sababu anasema kama zikitimia shuruti ambazo aliziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukamwomba kwa nia safi hasa na kwa unyenyekevu na kwa kushikilia na tawadhu na khushu na khudhu', basi kabla an tusallim min salatika, kabla hujatoa salamu katika sala yako, hakikisha kwamba Mwenyezi Mungu atakutekelezea. Hadha wallahu a'lam.